Fayaqulu, Mtume anasema innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladun, Bukhariyun wa Muslim. Ni hadithi elfu ya 553 na 274. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyozungumza Bibi Aisha ya kuwa yeye hajawahipo hata siku moja kuwafanyia ghera, kuwafanyia wivu wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajawahipo kumfanyia wivu Bibi Khadija, wala hajawahipo kumuona. Yani Bibi Aisha hakuwahi kumuona nani? Bi Khadija. Lakini Bi Khadija Mtume alikuwa akimtaja mno, akikaa naye tu Bibi Aisha, Mtume yeye anamtaja Bi Khadija. Kama ukiona mke baada ya kuwa na mke, halafu mke yule unaye umekaa naye, halafu ukawa unamtajia mwanamke mwingine asiyekuwa yeye mbele yake, atapata wivu sana. Kaidu nisa bin nisa wa kaidu rijal bil qasawa. Kitimi cha mwanamume cha mwanamke ni mwanamke mwenzake. Kwa hiyo Mtume alikuwa akimtaja sana Bi Khadija, na siku zingine Mtume alikuwa hasa anamtafuta mbuzi, anamchinja mbuzi. Akishapata kumchinja mbuzi, mbuzi yule anawapelekea marafiki zake na Bi Khadija, hali ya kuwa ni sadaka anawapa. Hebu fikiria kitu cha namna hiyo. Halafu anasema hapa hadithi ya pili, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an saumi yawm al-ithnain, Mtume aliulizwa kufunga siku ya Ijumatatu, faqala, akasema fihi ulitu, siku ya Jumatatu nilizaliwa, wa fihi unzila alayya, na katika siku ya Jumatatu ndio siku ambayo mimi niliyoteremshiwa mimi Qur'ani. Kwa hiyo ile siku ya Jumatatu yeye Mtume alikuwa, ambayo ndio siku aliyozaliwa Mtume, alikuwa akiadhimisha siku hii ya kuzaliwa Mtume kwa kufunga. Na sisi tunamwadhimisha Mtume kwa kumtakia rehema Mtume. Yeye mwenyewe Mtume siku ile alikuwa akiadhimisha kwa kufunga, na sisi tunamwadhimisha Mtume kwa siku ile kwa kufanya nini? Kwa kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Al-Hasan al-Basri, huyu ni imamu tabiina, huyu anasema hivi: wadatu, mimi nilitamani, lau kana li mithlu jabali Uhudi, laiti mimi ningelikuwa na mfano wa mlima wa Uhudi dhahaban, ukawa ni mlima ambao wa dhahabu. Mlima wa Uhudi urefu wake ni kilomita 8. Kilomita 8 urefu wake, bado upana kwenda juu. Anasema ningelikuwa na mlima huo, huyu mwanachuoni mkubwa huyu anasema la anfaqtuhu ala qiraati maulidi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mlima huo kama mimi ningelikuwa nao wa dhahabu, ningeliutoa katika mahala ambapo panaposomwa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imamu al-Busiri, mwanachuoni mkubwa sana huyo. Sasa wewe unayepinga maulidi, tukupime na Imamu Busiri kwanza, tukupime. Wenye akili wote tutamchagua Imamu Busiri, wewe tutakuacha peke yako. Imamu al-Busiri huyu ni Imamu al-Arabia anaitwa huyu, anaifahamu lugha ya Kiarabu nje ndani huyu. Haya, akasema tena huyu, qala Siriyu as-Saqati, mwanachuoni mkubwa sana huyu radiyallahu anhu, anasema man qasada mawdhi'a, yule ambaye atakayekusudia mahala ambapo yuqra'u fihi maulid, mahala ambapo wanasoma mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqad qasada rawdata min riyadil janna, amekusudia viwanja katika viwanja vya pepo.
Li'annahu ma qasada dhalika almawdhi'a illa limahabbati nabii sallallahu alayhi wasallam, hakukusudia yoyote sehemu kama hiyo isipokuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala alayhi salatu wasallam, man ahabbani kana ma'i fil janna. Qala al-Imamu Yafi'i, Imamu al-Yafi'i anasema, al-Yamani anasema radiyallahu anhu, man jamaa limaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam ikhwana, yule ambaye atakayewakusanya ndugu, Waislamu wote ni ndugu, akawakusanya ndugu, wa hayya at'ama, atakayewakusanya ndugu kwa ajili ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hayya at'ama, na akawaandalia chakula, wa akhla makana, na akawawekea mahala maalum kama mlivyowekewa nyinyi, wa amila ihsana, na akawafanyia wema kama tulivyofanyiwa sisi, wasara sababan liqiraati maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, na ikawa ndiyo sababu ya watu wale kusoma mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba'athahu Allahu yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu atamfufua siku ya Kiyama, maa siddiqina, pamoja na wakweli, wa shuhada, pamoja na mashahidi, wasalihin, pamoja na watu wema, wayakunu fi jannati naim, na mtu yule na watu wale watakuwa katika pepo za neema. Sasa wewe unayekataa tukufanisha kwanza na huyu na huyu mwanachuoni al-Imamu al-Yafi, mpaka mtu kuitwa imamu sio mchezo. Waqala Suyuti rahimahullah, na Imamu Suyuti Jalaluddin Suyuti al-Mahalli anasema fi kitabihi Alwasaili fi sharhi Tamaili al-Muhammadiyya, Shamaili al-Muhammadiyya. Hiki kitabu hiki ni wachache sana wenye kuwa nacho. Kama hujakiona hicho kitabu, njoo nikuonyeshe. Mimi ninacho. Kimesifu jicho peke yake, pua peke yake, mdomo peke yake, kifua peke yake cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakivuki mlango. Ukiangalia pale pale nyumbani kwangu, ukimaliza unaondoka unakiacha pale pale. Hata kutoa kopi siruhusu. Kinaitwa Ash-Shamailu al-Muhammadiyya. Ni kitabu kizuri sana. Imamu Suyuti huyu anasema ma min baitin, haikuwa nyumba yoyote, au masjidin, au msikiti wowote, au mahalatin quria fihi maulid, au mahala popote ambapo panasomwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa hafati almalaika, isipokuwa sehemu ile hupigwa pete na malaika, bi ahli dhalika almakani, watu wa sehemu ile. Kwa mfano sisi hapa tumezungukwa na malaika, waamahumullahu bilbaraka, na Mwenyezi Mungu huwaeneza watu wote wale baraka. Tuna baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala wa ma min muslim, Imam Suyuti anasema na hakuwa muslim yoyote, muislamu yoyote, qaraa fi baitihi, atakayesoma katika nyumba yake maulidi nabii, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, illa rafa'a Allahu alqahata, isipokuwa Mwenyezi Mungu humuondoshia ukame nyumbani kwake. Ukame kwa mtoto wako, ukame kwa mke wako. Maana sitaki kufafanua sana hapa, lakini ukame unafahamika eh? Maana yake ukame unafahamika, hata kama akiwa ni mgumba, we mwambie akasoma nyumbani kwake toka asome mazazi ya Mtume, atapata mtoto tu. Mwambie kwamba mimi nasoma mazazi haya ya Mtume nyumbani kwangu ili nipate mtoto, atapata mtoto. Ule ukame ule wa kutokuwa na mtoto, atapata mtoto. Sio mtu afikirie kwamba ukame tu ni kama vile mvua hainyeshi eti ndio ukame huo tu. Kwa hiyo ukame unaeleweka.
Lakini walwabau,